La kutoa maji kutoka kwenye reservoir kuja upande wa pili kwa ajili ya matumizi. Alafu na cha nne na tano ni kujenga mbauti pamoja na kituo cha kuchotea maji. Kwa mpaka sasa hivi kazi ambayo imefanyika ni uchimbaji wa msingi tu wa tuta na kutoboa ule utoro wa maji peke yake. Na kazi ambazo zimebaki ambazo ni critical ni ujenzi wa hili tuta ambao ni kingo, ambayo ndio msingi mkubwa wa hili bwawa. Sasa kimsingi mkandarasi amekuwa ni anafanya kazi za kusuasua sana toka alipopewa kazi mpaka sasa hivi. Thamani ya hii kazi ni bilioni 1.6 na serikali ilishampatia advance malipo ya awali shilingi milioni 237. Ilikuwa ni Juni mwaka 2023 na kazi alianza Septemba mwaka 2023. Kwa hiyo hajaweza kukamilisha mpaka sasa hivi hii kazi kwa sababu na ilitakiwa iwe imekamilika mwaka jana, lakini ikawa inasuasua. Sasa kulikuwa na sababu mbalimbali ambazo kwa mwanzo yeye kuanza kazi ambazo zilionekana ni genuine kwamba mkandarasi
Mkandarasi uko wapi? Nina maswali machache.
Ndio.
Swali la kwanza, advance mmelipwa?
Naam. Imelipwa 15%.
Mmelipwa 15%.
Ndio.
Site mlikabidhiwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita.
Mwezi wa 6.
Advance tuliomba tangu mwaka juzi, tukaja kupata mwaka jana mwezi wa sita. Mwezi wa saba tukaingia site. Tukachimba eco trench, tukakuta changamoto za mwamba. Kwa hiyo ikabidi tufanye namna ya kublast. Tukapata kibali tukablast. Tukaendelea mpaka ule mwezi wa tisa tukaanza spillway. Wakati tunapiga spillway mwezi wa 10 masika, El Nino ikaanza. Kwa ilivyoanza mwezi wa tatu tukafanya kikao. Tuka highlight kazi ambazo zingeweza zifanyike wakati mvua zinaendelea. Tuliambiwa kazi ambayo itakuwa inaendelea ni spillway, lakini pia kujenga DP na cattle trough. Lakini ndio
Swali langu la tatu, ni mkataba wa muda gani?
siku 270. Yes,
270.
yes,
Mwaka hauishi, si ndio?
ya mwaka uishi.
Umesha raise, swali jingine, umesha raise certificate baada ya kupewa kazi ya baada ya kupewa advance?
Niliongea na manager aliyekuwepo wakati amesema walisha raise. Sasa sikufuatilia tena kama kwenye mafaili ya hapa.
Uliongea na manager? Manager upi uliongea naye?
Niliongea na site engineer aliyekuwepo, Engineer Ibrahim. Akasema walisha raise. Sasa kwenye document za hapa sijaona, labda document za Dar es Salaam.
Mzee, wewe si ni engineer kabisa?
Na ndio kabisa.
Na una uhakika huu?
Hakika na ujenzi wa mabwawa nafanya.
Na unafanya ujenzi wa mabwawa.
Ndio.
Kama ukikabidhiwa kazi,
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakabidhiwa kwa mdomo, unakabidhiwa kwa nyaraka.
Kwa
Haya, swali langu, mmesha raise certificate au hamja raise?
ndio. Nita cross check na Dar es Salaam kwa sababu mimi nilikuja tarehe 15, 11 mwezi.
Swali langu liko wazi sana.
Ndio.
Unapokabidhiwa kazi, unakabidhiwa kwa nini? Kwa maandishi, si ndio?
Kwa maandishi
Unapewa status ya nini?
ya kazi.
Ya kazi, si ndio?
Ndio.
Swali langu la mwisho.
Kwa upande wangu nilivyokabidhiwa kazi, sijakabidhiwa kimaandishi. Mimi nilifikiri RUWASA walivyotukabidhi kama contractor, wao walitukabidhi kwa maandishi, lakini mimi nilivyokuja site ya hapa sijapewa maandishi kukabidhiwa kwa maandishi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata kampuni yenu mnakabidhiana kienyeji, si ndio?
Ndio.
Hakuna utaratibu maalum, si ndio? Si ndio?
Sio kienyeji, sababu Mimi nilikuwa site nyingine, nilipotumwa nije huku nikajua labda na barua itanifuata huku.
Si mzoefu mzee wangu?
Ndio.
We ni mzoefu, umesema kwamba unajenga sana mabwawa, si ndio?
Ndio, ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kazi yoyote ukienda kuishikilia ya mtu ni lazima mkubaliane kwamba nimeikuta kazi iko hapa, kuna kitu moja mbili tatu kimeshafanyika na bado kitu fulani, na tuna madai moja mbili tatu, na tunahitaji kufanyia kazi moja mbili tatu.
Ndio.
Hayo hamyafanyi.
Ambayo tumefanya, nimeelekezwa kazi ambazo zili highlight kwenye kile kikao cha mwezi wa tatu ambazo niliambiwa
Kikao na nani?
kilikuwa kati ya RUWASA na mkandarasi.
Sihitaji kuhusu kikao chenu na serikali, nahitaji cha kwenu nyie wenyewe cha kukabidhiana kazi, kwa sababu si RUWASA waliokuja kukabidhi wewe hapa, si ndio?
Basi cha kwetu. Ndio.
Isipokuwa internal process za kampuni ndicho ambacho kilifanyika mpaka wewe uko hapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Mimi niliambiwa tu kwa mdomo, sija
Unajua kwamba mradi unatakiwa uraise certificate ukifikia wapi?
15% yes. Sawa na ile advance uliochukua ili wewe unakata 10% irudi recovery.
Unaonaje hapa? Mradi wako uko asilimia ngapi?
12.8.
12.8.
Ndio.
Nimekuuliza sasa hivi umesha raise certificate.
Sina uhakika kama wameraise kwa sababu cross check na ofisi.
Kwa hiyo hata ku raise certificate hujui, na umesema mpaka ucheki nao, lakini wewe umesema ni engineer, una uzoefu, lakini pia umesema kwamba advance ukishalipo ni asilimia 15, ni lazima kazi kwanza ionekane ambayo ni zaidi ya advance, na ndio raise tena nini certificate.
Ndio. Ndio.
Alafu unasema unataka cross check na nini na nani? Maanake jambo liko wazi hapa, eh? Yaani maelezo yako tayari yako wazi hapa. Sisi tunawalipa milioni 237 hapa. Mradi wa miezi mingapi umesema? Siku 270.
70.
Umeingia site mwezi wa 7. Umelipwa mwaka 2023 mwezi wa 6.
Ndio.
Si ndio? Ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 20.
Tarehe 20. Leo tarehe ngapi?
15.
15.
15. Leo tarehe 15 mwezi wa 6. Bado siku ngapi? 5. Kufikisha siku 360 na ngapi? Lakini wewe mradi wako ni wa siku 200 na ngapi? Na 70. Uko asilimia 12. Kujenga intake, si ndivyo?
Yes.
Dakio, si ndio?
Nakio.
Kujenga nani spillway, si ndio? Kujenga matenki, si ndio? Kujenga bwawa, si ndio?
Bwawa kuta.
Pale hakuna hata dalili ya bwawa kujengwa. Hakuna dalili ya tenki lolote. Spillway ndio hapo mnaponanili. Hapa huu msingi unatakiwa kuja kujenga ukuta wa mita 22.
Ila mheshimiwa
Una milioni 237 yetu. Hii kazi hapa ya miezi 6 hii. Miezi 6 najichanganya. Ya mwaka mzima hii.
ila mheshimiwa
El Nino ulioitaja wewe imenyesha hapa Arusha kwa miaka mingapi?
ilisha mwezi wa 5.
Ilianza mwezi wa ngapi?
10.
Imeisha mwezi wa 5. Vizuri sana. Wa 10 imeisha mwezi wa 5, si ndio?
Ndio.
Manake kuna miezi mingapi hapo? Kuna miezi 6, si ndio? Hebu iondoe 6. Tunabaki na miezi 6, si ndio? Miezi 6 mara 30 ni siku 100, takriban 180, si ndio? 180 time elapse 180 juu ya 270, eh? Kwa 9 2 kwa 9 3, maanake 2 ya 3 ni sawa na asilimia ngapi ilitakiwa kuwa imekamilika? Asilimia 66.7 ya mradi ulitakiwa umefanyaje kwa huo muda. Maana yake ungekuwa tayari umeshaeleza certificates za kutosha. Sasa hivi hapa tungekuwa tunaona bwawa, tungekuwa tunaona tenki, tungekuwa tunaona wapi ndugu yangu?
Mheshimiwa, MD niliongea naye akasema ataleta compactor kwa sababu kuna compactor ambayo ilikuwa mbovu walikuwa wanaitengeneza.
So kumbe sio swala la El Nino, ni swala la compactor.
Kwa baada ya kuona Kwa hiyo itakuja, wataileta wiki ijayo.
Eh? Mkandarasi vipi?
Compactor italetwa wiki ijayo na jinsi alivyoahidi.
Una uhakika ni engineer?
Ndio maelezo ya MD
Wewe mwenyewe una uhakika wewe ni engineer? Tuambizane ukweli. Iko hivi, engineer ambaye unalinda professional yako, ukiona kwamba hata aliyekuajiri anaenda kukupotezea sifa ya uinjinia wako, unaachana naye. Huwa ndo tunafanya hivyo ili kulinda sifa ya nini? Ya uinjinia wako.
kuanza kuchimba na kutumia excavator, lakini tulivyokuta
Kwa hiyo kumbe factor ya mvua tayari tumeshaiondoa hapo.
tukablast ndio.
Tumekubaliana kwamba factor ya mvua sio sababu, si ndio? Engineers, tukubaliane mimi na wewe.
Factor ya mvua kipindi hicho
Ukiwa sahihi mimi nitafuta uinjinia wangu.
ni kweli, wakati wa mvua huko sasa hivi kwamba kazi kama za mawe zile zinaweza zikafanyika na tulizianza sasa kutokana na changamoto ya blasting, naye ikawa imedelay muda kidogo.
Kwa hiyo niko sahihi. Ehe. Zinafanyika kabisa. Ehe. Tunarudi kwenye kuchambua swala la blasting. Blasting tunahitaji nini?
Baruti, kibali
Baruti, kibali. Kibali ulitumia muda gani kukipata?
na siku 7
Siku 7. Siku 7 kibali kikapatikana. Maana yake serikali sio kikwazo kwa namna yoyote ile. Ehe, baruti ulitumia muda gani?
nafikiri vilikuja pamoja.
Vilikuja pamoja ndani ya siku ngapi? Kwa hiyo tena tunaondoa sio nini? Sio sababu na sio kikwazo. Kama kibali serikali tungechelewesha labda kwa miezi 3 au 4, tunasema kwamba tulikuwa kikwazo. Baruti unasema kwamba ilikuwa kikwazo, lakini umeipata ndani ya siku 7. Umesema mvua, tumekubaliana ule udongo, tunakubaliana, sio kweli?
Ya kuhusu factor ya mvua, kazi ya spillway mvua haikuzuia.
Si kweli. Haikuzuia. Vizuri sana. Naanza kukuona engineer mjanja. Unaelewa kazi yako. Lakini kwa nini umetufikisha hapa? Muda umeshaisha, siku 365, imebaki siku ngapi? Siku 5 ifike 365. Leo hapa tuko siku ya 360. Mradi wako unatakiwa kukamilika kwa siku 270.
Kwenye spillway
Manake uko nje ya muda kwa siku ngapi? Takriban 90. Miezi 3 uko nje ya muda. Unasema kwamba mvua, tumekubaliana mvua haikuwa tatizo kwa kulingana na nature ya eneo hili, si ndio? Umesema baruti umepata ndani ya siku 7. Umesema kibali umepata ndani ya siku 7. Ungesema kwamba advance tumekulipa 15% kama inavyohitaji sheria. Nini sasa hiki kitu?
kuna mchoro ambao tuliambia zile drops zitabadilika. Kwa tukifikisha pale waliko sasa hivi tutapata
Unajua kitu kinachoitwa kwamba design and build?
ndio.
Unakijua?
Ndio.
Unachotaka kuniambia kuhusu mchoro, tunaweza kufanya design and build. Tunaendelea huku. Ungekuwa je, wakisema kwamba kulikuwa na mabadiliko, je, bwawa
Hapa
mabadiliko ya mchoro yanahitaji dakika siku ngapi? Inaweza kazidi mwezi mmoja.
siku moja hata mwezi
Hata mwezi haufiki, si ndio? Kwa hiyo hiyo sababu nayo tumeiondoa, sio sababu. Ndugu zangu, mbona tunakwamishana hivi? Pesa tumewalipa. Mheshimiwa Rais alikuwa na uwezo wa kuzipeleka sehemu nyingine. Tumekulipa tangu mwezi wa 6 mwaka jana mpaka miezi 9 kukamilika, tuwe na siku 270. Mwezi wa 3 ulikuwa unatakiwa umeshamaliza, umekabidhi kazi. Uko katika siku ya 360 nje ya muda wa mkataba siku 90, na bado kazi iko 12%. Na pesa tumekupa.
Haina mkataba tena.
Automatic wewe uko nje ya nini? Ameshaomba extension ya muda ya mkataba, mkamkubalia.
Aliomba. Ilikuwa kabla ya sasa hivi, ilikuwa tu kabla ya kikao cha mwezi wa 3, kwa sababu ambayo aliitoa ilikuwa ni alicheleweshewa ile advance. Kwa muda wa kuanza kazi ulichelewa. Kwa ndo na wakati huo mkataba wake ulikuwa umesha expire.
15 mwezi wa 9 mlibadilisha urefu wa mkataba.
mwaka huu.
Yani alivyoomba advance mwanzoni kabisa mwaka juzi, ile advance ikachelewa mwaka mzima.
Na wakati sasa tunataka tuendelee na kazi baada ya kulipwa advance, ule mkataba ulikuwa umeisha na zile bondi zikawa zimeisha. Kwa hiyo tukaona sasa namna gani tutaweza kurevive bondi zetu, ile advance payment bank guarantee. Tukabidi sasa ombe extension of time. Ndio baada sasa nani kulipwa ile, lakini mkataba ulikuwa umeisha na zile bondi zikawa zimeisha. Kwa sasa ndio tukaomba tukampatia ile extension ya siku zile zile za mwanzo, unaona, siku 360 ambazo sasa ndio zilikuwa zinaenda mpaka tarehe 15.
360. Wakati mmeniambia mradi ni wa siku 270.
Mwanzoni ilikuwa ni 270. Kwa walivyoomba tena mara ya pili, kwa sababu kulikuwa na lapse time ile, kwa tulivyojadiliana ikaonekana kwamba apewe hizo siku 360.
Mmemlipa mwezi wa 6,
Ndio
si ndio? Ule mwezi wa 6 alikuwa ndani ya mkataba au alikuwa nje ya mkataba?
alikuwa nje ya mkataba.
Alikuwa nje ya mkataba, si ndio?
Ndio
Mkataba mmekuja kumextendia kuanzia lini?
mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Sasa twende taratibu kwamba muda wake wa kwanza let's say umeishia mwezi wa 5, si ndio? Si ndio? Alafu hapa katikati muda si umeisha hapa, unakuja unamlipa mwezi wa 6, si ndio? Alafu mkataba unauandika unaanza kusomeka mwezi wa 7, si ndio? Hii hela umeilipa kwa mkataba upi?
La kwanza au Mkataba umekufa.
Kama mkataba wa kwanza tayari ulikuwa umeshakufa, alafu mkataba wa pili mliokuja kuandika mnauandika kuanzia mwezi wa 7, hapa mwezi wa 6 mmelipa kwa reference ya mkataba upi?
Wa kwanza.
Wa kwanza umesema umeshaisha. Sasa kama umesha expire, umelipaje pesa wakati mkataba doesn't exist? Ni lazima kama huo mkataba unatakiwa kulipwa, ni lazima kwanza ule mkataba unatakiwa kuwa extended, halafu uwe valid, halafu ndio ulipe.
Labda cross check extended ndio uweze kulipa. Sasa
Na kama ulikuwa extended, maana yake kwamba tunaanza kuhesabu kuanzia mwezi wa 6 mkataba ambao uko valid, ambao siku 360 zinaisha leo.
mwezi wa 6 inabidi nika cross check vizuri Mheshimiwa Waziri.
Hakuna kwenda ku cross check. Pigia simu. Pigia simu waliopo.
Sawa.
Pigia simu. Nataka tukubaliane. Kama muda wake umeisha.
Ndio.
Kama muda wake umeisha, mkataba wake leo umeisha, na tumeshamlipa 15% na muda wake umeisha leo, hatuendelei naye.
Sawa.
Hatutoendelea naye. Kwa sababu kama aliomba extension na akalipwa milioni 237 kuanzia mwezi wa 7 na mkataba wa awali ulikuwa siku 270, bado tukasema kwamba tutampa extension katika original contract, tunasema kwamba tunamwandikia extension within extension, kwa sababu alitakiwa kuwa extended mkataba ule kwa siku 270, lakini tukampa 360, si ndio?
Ndio.
Maana yake tumefanyia favor mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili, si ndio? Maana yake ile pesa iliyolipwa inatakiwa isomeke ndani ya existing mkataba, si ndio? Kama itasomeka ndani ya existing mkataba, maana yake tutahesabu tarehe 20 mpaka tarehe 15 ambao ni leo, ambao ndio mwisho nini wa mkataba.
Leo sasa.
Brother, hapa nitarudi tena.
Naam. Sawa.
Huyu mkandarasi hapana.
Sawa.
Huyu mkandarasi hapana. Haiwezekani tukupatie siku 360 out of siku 270 ambazo ziko kimkataba na bado uko asilimia ngapi? 12. Maana yake unatuambia hata ile fedha yetu 15% tuliyokupatia umeenda kuifanyia kazi kwenye majukumu mengine sio ya mradi wetu.
Bado hajafika.
Maana yake wewe unastahili hata kushtakiwa. Watu hao huku wanahitaji maji.
Sawa.
Monduli hii wanahitaji maji.
Na maji yenyewe tunafahamu kabisa kwamba kwa asili ya Monduli hakuna maji chini ya nini?
Tayari.
Ya ardhi. Maji pekee na mkombozi pekee ni kupitia mabwawa. Alafu leo tunakubaliana kwamba eti kwamba huyu tunaona kazi yake anayofanya ni nzuri sana, visababu vyake vya kibali, kisababu chake cha baruti, kisababu chake sijui cha El Nino. Wewe bwawa liko wapi? Mwenyekiti wa halmashauri, inawezekana unajua bwawa lilipo labda.
Naam. Aliko bwa hamna bwa.
Mheshimiwa DC, ushaliona bwawa?
Hamna bwana.
Umeshaona matenki?
Hamna.
Msingi hapa?
Ah, hamna.
Hamna issue na
Spillway?
Ndio kama hivi ndio.
ndio anaanza.
Mheshimiwa diwani, au labda au injinia mwenzangu,
Hamna, kwa sababu
Hapana.
si ndo msimamizi wa mradi?
Sijaona.
Si ndo msimamizi wa mradi? Bwawa liko wapi mshikaji wangu?
Yes.
Eh? Matenki yako wapi?
Bado hajajenga.
Bado hayajajengwa, si ndio? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba jamaa ametuangusha.
Natuangusha.
Kwa hiyo mtu akikuangusha na wewe unafanyaje?
Namwangusha.
Hii leo kabla sija conclude kwenye vikao vya nanili vya wakandarasi, wewe umeshapata details za
Dita.
Sawa.
mkataba,
Sawa.
na hapa tunakuwa tumemalizana.
Sawa.
Kama ni kuanza taratibu zingine, RM mzee, hapa itakuchafua wewe.
Ndio, ndio, ndio.
Yani wewe miradi yako unaisimamia vizuri kabisa, afu vipi hapa tena
Na huyu anafahamu nilikuja juzi, unakumbuka?
eh?
Mzee engineer, unakumbuka juzi nilikwambiaje?
Naam. Ni kweli.
Kidogo.
Kwa hiyo nafikiri tunakubaliana wote, RM, si tunakubaliana kwamba mazingira haya hayako vizuri.
Tunakubaliana. Hayako vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, huyu bwana, mimi labda niseme tu kidogo kwamba yani tunakushukuru kwanza kwa kufika, kwa sababu katika vikao vyetu vyote vya halmashauri tunagombanaga sana na mhandisi kwamba huyu mtu alipokuja waziri Mheshimiwa Aweso tulimwambia tunaomba uondoke na huyu mkandarasi, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, sisi tunajua mimi ni client, mimi ni contractor, lakini hata pale kwenye utaratibu inasemekana wewe una uwezo gani? Sasa ina maana huyu hata uwezo wake wa kimitambo hana, uwezo wa kifedha hana, na ametumia na hela ya walipa kodi wa Tanzania ambaye ameleta Mama Samia hapa. Sasa unaona ni jinsi gani tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kesho kutwa. Hivi tunawaambia nini wananchi hapa hii? Hii tangia miaka miwili mtu amechimba hichi kimtaro, alafu tunaendelea kumchekea amefanya kwa 12%. Mheshimiwa Waziri, ungeondoka naye huyu. Hata ni atanisamee, hata kama mimi ni contractor, atanisamee, lakini huyu ni wa kuondoka naye.
Mheshimiwa Diwani,
mimi nina machungu makubwa. Engineer nilikuja lini hapa? Sio juzi.
Tarehe 10
Sikuwa hapa. Ulichoniambia ni nini?
nilikwambia tunasubiri tupate hela ya kununua mchanga
Eti mnasema mnaleta simenti ili kazi iendelee na mchanga.
na mchanga.
Hilo lenyewe halijafanyika mpaka sasa. Wananchi hawa hakuna mahali pengine wanachokiangalia kupata maji zaidi ya bwawa hili. Na karibu vijiji 8 vinategemea bwawa hili. Hawana mahali popote pa kupata maji. Lakini huyu bwana amekuwa na ahadi za uongo. Kuna siku tumekuja tukakaa hapa, huyu hakuwepo. Lakini alikuja engineer, ulikuwepo. Tulipozungumza pale chini akasema atatengeneza sehemu ambayo itazuia maji angalau kidogo watu waendelee kupata maji wakati zoezi hili linaendelea. Hata hiyo yenyewe mmeshindwa. Wananchi hawa kila siku wanapiga simu. Engineer, nimekupigia mara ngapi?
Ah, mara nyingi.
Mimi nimekuwa napiga kila siku kujaribu kukumbushia ili kazi iende, lakini hakuna kitu ambacho wanakifanya.
Mara nyingi sana.
Leo nafikiri hiyo imewaka kwa sababu ya ujio wako waziri. Mimi nafikiri hii itakuwa ni kuhujumu fedha za Watanzania. Mama Samia anatupenda, ametuona kwa bwawa hili na tunatamani atuone na bwawa lingine, kwa sababu mabwawa huku ndio tunayotegemea. Tuna bwawa la Lwalala pale halijaanza mpaka sasa kwa sababu ya hili halijakamilika. Sasa wewe ndio unatuelewesha.
mimi kandarasi aina ya kwako, wakandarasi aina ya kwako ndani ya Wizara ya Maji, nafasi hiyo haipo. Na nasema hivi, kuanzia leo kwamba wewe hatukutaki. Wewe mkandarasi, bahati nzuri wewe na mimi tumekubaliana wote kwamba yale ambayo nimeongea ni sahihi, si ndio? Na umesema kuhusu sababu ya El Nino, tumekubaliana asili ya udongo ule pale, mvua ikiwepo ndio inakurahisishia zaidi. Si tumekubaliana hivyo? Tumekubaliana kwamba kibali uliomba serikalini ndani ya siku 7 wakafanyaje? Wakakupatia. Tumekubaliana kwamba baruti ulifuatilia ndani ya siku 7 ukapata, si ndio? Kwa hiyo hakuna kikwazo chochote, si cha kifedha wala cha kitaalamu Ambacho kimekukwamisha, isipokuwa kwa hila ya kuona kwamba ndani ya Wizara ya Maji unakuja kujichukulia mradi na kuingia mitini na kutofanya kazi ambayo tumekupatia. Na sasa sisi tunasema kwamba hapa tunastopisha na tutafuatilia hata hiyo fedha, tutajaribu kuvalue kazi ambayo umeshaifanya hapa. Tutaangalia haki yetu iko wapi, na pesa ambazo tumeshakulipa hujananili hujazifanyia kazi utazirejesha. Tunakubaliana? Ukubali usikubali. Mzee, mimi ndio ushamaliza hivyo.
Naam. Sana uzuri mheshimiwa, ile benki guarantee nayo nayo ipo valid.
Mnayo.
Kwa ni swala kuripoti kwa benka kwamba asilimia zake zile hazijafika asilimia 80, kwa tuna retain.
Na tunampiga liquidation nini?
Damage.
Damage. Huyu lazima apigwe liquidation nini? Damage. Iwe funzo kwa wakandarasi wengine ambao wanakuja kutuchezea Wizara ya Maji. Tunaelewana? Benki ya Guarantee ipo.
Ndio.
Huyo tunampiga nini? Siku zake zimefanyaje? Zimekwisha. Tumeelewana? Mheshimiwa DC, huyu mtu hatufai hapa. Mwenyekiti, huyu mtu
Na mitambo asitoe ili tujue hela yetu kwanza.
huyu hatufai. Mheshimiwa diwani, wataalamu wa wizara, watu wa hivi tusicheke nao. Tunaenda kwenye serikali za mitaa, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Rais pesa ameshatoa. Sisi kazi yetu anapotoa pesa ni kuzisimamia zitoe matokeo tunayohitaji, ili akienda kusimama kwa wananchi awaambie mlinituma maji, nimewaletea maji. Sasa kama hivi ndio tunalealea, haiwezekani, haiwezekani. Hili swala hapana. Huyu mkandarasi mzee,
Sawa sawa.
bahati nzuri nimefurahi na wewe unakubaliana kabisa kwamba huyu hatufai,
Sawa.
na wewe kubali kwamba hufai, si ndio hivyo?
Changamoto ndio zile chake.
Changamoto zako zote tumezisikiliza, tumekuwa very fair, lakini hapa angalia, hata mwandishi wa habari ambaye sio engineer anakuambia kabisa kwamba hapa tumepigwa kitu kizito.